Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena katika kipindi cha Ifahamu Dini Yako, na leo tutazungumzia dua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatukinga na majanga ama mabalaa ya ghafla. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua hii, kwani katika hadithi ya Abu Daud, Uthman ibn Affan anasema amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, yoyote yule atakayesoma dua hii mara tatu asubuhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda mpaka jioni, na yoyote yule ambaye atakayesoma jioni, basi atalindwa mpaka kesho yake asubuhi. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tunasikia habari nyingi sana za watu wanafariki ama wanakufa ghafla, watu wanapatwa ajali za ghafla, ni kwa sababu tumesahau sana dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dua ambayo tumefundishwa ni dua ambayo nitaisoma sasa hivi, na insha Allah nadhani nitaiorodhesha hapo juu ili muweze kuhifadhi zaidi. Dua yenyewe inasema: bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu ambacho kitakudhuru wewe kilichopo juu ama mbinguni wala ardhini, na Allah ndiye mwenye elimu na Allah ndiye msikivu. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni dua ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na kwa wale ambao wataona ni vigumu kuhifadhi, basi tusome zile sura tatu za mwisho tuweze kujilinda na hasad, tuweze kujilinda na vijicho pamoja na uchawi. Subhanallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.